Haiko simu malezi. Sinaona mtu hapo akikuona atazana uko na akili zako timamu, kumbe mkichwa uko tu kituru cha kutosha.
Sikiza kwambia rafiki yangu, hii ni kama ushauri wa bure na kukupatia wewe kama rafiki yangu. Tunaona mwa hii dunia leo inabidi udate na mwanaume mwenye hela. Huyo maskini ambaye unang'ang'ania atakupatia nini? Hebu achana naye, tenda na mwanaume ambaye anaweza kukuhudumia wewe kama wewe. Anaweza kukupatia una shida 100,000 na akakupatia, sio kama yule. Hii ni shauri tu naamua kukupatia wewe kama rafiki yangu, na kama ushiki maneno yangu utakuja kujuta baadaye.
Namaliza.
Haya, mimi ni shauri tu nilikuwa nakupa.
Hivyo ushagawahi kupenda?
Kwa hivyo tuangalie mapenzi. Mapenzi ilikuwa ya zamani, tunaangalia ni pesa.
Mm. Hasa hizo pesa mwenzako mimi siziangalii. Mimi siwezi naangalia mapenzi tu. Alafu sitaki hata mtu akuniambia sema niachane na ule mwanaume kwa sababu hamjui tu. Hamjui vitu tulitoka mimi na yeye, hamjui nini yenye mimi napata kwake. Kuna kuheshimu.
Yaani unajali pesa, unathamini mapenzi kuliko pesa.
Yaani hata wanipatie condition nikuue, nadhani kakuua duty yake.
Dada, tulia kwanza. Hivi dada, hiyo yoko sharia mwenzako ni vya kweli? Nyo tunakuuliza, sema niko kujibia kwa mbaya, mimi tu niko kuuliza hiyo yoko sharia mwenzako ni ya uzuri?
Wewe ni mtoto na mambo tuko tunaongea na watu wazima. Wewe anakuhusu nini?
Mimi tu niko nikuuliza. Haiko sema nikujibia kwa ubaya, haiko sema nakukosea damu, mimi tu niko kuuliza.
Ni mtoto mdogo anajua kama mapenzi yanakuaga. Mapenzi ya pesa mtoto wetu. Utajua kwa ule mtoto wetu pale kwa barabara, ule mwanamke wa kusubiriaga gari ipite mpitue.
Okay. Sikia kwambia rafiki yangu, hii ilikuwa ni kama shauri. Kwa sasa tunajali ni pesa, mapenzi ilikuwa ya zamani. Kwa hiyo.
Ona dada.
Au ondoka tu.
Dada, tulia kwanza, tulia kwanza. Kwa ingine nakwambia haiko simu malezi. Sinaona mtu hapo akikuona atazana uko na akili zako timamu, kumbe mkichwa uko tu kituru cha kutosha. Ah, yaani wewe unachekesha kweli. Mtu mwingine akikuona atazana tu uko na akili ya kutosha, lakini mkichwa kitufu. Bye bye.